Kwa maana mwanamume akiwa mchafu, mwanamke anaweza kumfanya mwanamume akawa msafi. Lakini uchafu wa mwanamume unabakia wapi kwamba yeye ni mchafu? Kwamba yeye amebakia kwamba hata kama atanyoshewa nguo, zisafishwe nguo safi, aekwe vizuri na mkewe, lakini bado mtu huyu ni mzinifu. Huyu ni mwanamume mchafu. Mwanamke anajitahidi mpaka kununua nguo zake. Kuna wanawake wengine wanawanunulia waume nguo, halafu anawaambia hebu angalia, kuangalia umependeza, mimi ndio kioo chako. Mwanamke anajisifu sasa, mie ndiye kioo chako. Na ukiangalia vipi? Uhitaji kioo wewe na mimi, kioo wake zetu. Mwambie hebu nitizame mke wangu, unafaa kutoka? Unaweza kutoka sasa hivi, toka. Utolewe bwana, sio ukurupuke tu mabio kama unafukuzwa umetoka kwenye nyumba ya guruguru. Utolewe ndani ya nyumba. Na yale hayaanzi kwenye mambo ya ndoa tu, pale ndoa inakuwa hii mpaka unamalizia. Bwana Mtume alikuwa akitolewa ndani ya nyumba hata kwenda kwenye nyumba nyingine, kwenda kwa mke mwingine anatolewa, kwa vile nyumba zake haziko mbali, ni karibu karibu, anatolewa. Leo nani anatolewa na mkewe? Anataka kwenda nyumba nyingine, akatoka mwanamke ambaye ana disiplini nzuri, msafi, hana choyo, hana husda, akaweza kumtoa mumewe, kumpeleka, kumsindikiza angalau miguu miwili mitatu pale nje, wakaagana pale, wakaweza kama akaangalia kuna mtu, akakumbatiana, wakenda, basi inshallah kesho, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, na shingo iko begani unaekewa hivi. Kiap. Unasemaje? Kwa hiyo mwanamume akiwa si mzinifu, basi huyo ndo atakuwa mwanamume msafi. Lakini mwanamume hata kama atakuwa anavaa long tie lakini ni mzinifu, mwanamume huyo ndiye mchafu. Na tukasema na mwanamke vile vile akiwa na sifa ya zinaa, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Ndani ya zinaa mna uchafu na ni njia mbaya. Kataja uchafu. Ndani ya zinaa mna uchafu na ni njia ambayo ilikuwa mbaya. Kwa hiyo mwanamume akiwa mzinifu, kwa kweli anamtia unyonge mwanamke. Hata kama atakuwa anapigiwa pasi nguo, anafanywa mambo mazuri, chakula kinakuwa safi, kitamu, kwa sababu mwanamke msafi anapika chakula mpaka kitamu, kile chakula kinakuwa kitamu. Hana muda wa umbea, kila wakati anaangalia chakula hichi atakuja kula mume wangu, je, atakipenda? Na si hicho tu, anatayarisha na chengine, mnakijua? Anatayarisha na chakula chengine, mnakielewa? Nacho hicho anataka kiwe kitamu. Kwa unafikiri chumvi inatiwa kwenye mboga tu? Inawekwa na chakula chengine, sio chumvi hii. Chumvi inayozungumza wenyewe wanawake wanajua kwenye chakula hicho waweke kitu gani mpaka chakula hicho nacho kiwe kina ladha. Imeeleweka? Sitaka niseme mengi, naweza nikatoboa ukalia, kwa sababu pengine ufanyiwi.